Kwa majina naitwa Zainab Issa maarufu kama Mahanjumati, na niko na brand hii ya Mahanjumati kwa miaka 13 sasa. Na kwa wale ambao wananifuatilia vizuri, basi nina kipindi cha mapishi ambacho kinaruka Azam TV, UTV channel 108 kila siku ya Jumapili saa 1:30 kwa udhamini mkubwa wa Azam. Lakini pia nimekuwa nikiongeza vitu mbalimbali ili kuwafikia walengwa wengi ambao labda hawana urahisi wa kupata televisheni, na ndio maana nikaja na hii idea ya kutengeneza kitabu ambacho kitabu kitatembea na kusafiri sehemu mbalimbali. Kitabu hiki cha mapishi ni namba 2. Tayari mwanzo nilishakitoa kitabu namba 1 ambacho kilitoka mwaka 2018. Lakini utofauti wa kitabu cha kwanza na sasa hivi ni kwamba nilichukua maoni ya watu mbalimbali ambao walinunua kitabu kile cha namba 1, na vitu ambavyo walipenda labda viongezeke zaidi ndio nimeviweka ndani ya kitabu hiki cha pili. Kwa ndani ya kitabu hiki cha pili, kwa wewe ambao utakinunua utaona kuna vitu ambavyo vimeongezeka zaidi. Kwanza kabisa hichi kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo kinamfaa Mtanzania, lakini pia kwa yule ambaye hajui Kiswahili basi pia anaweza kukitumia kitabu hiki na akaweza kutengeneza mapishi mbalimbali. Pia tuna humu ndani ya hichi kitabu kuna mapishi aina tofauti, kuna vyakula vya watoto, kuna vyakula vya kiafya, kuna bites, yani vyakula vidogodogo vitafunwa, vyakula vikuu, vyakula vya uokaji na vinywaji. Kwa hiyo ukipata kitabu hiki basi una uhakika kutengeneza vyakula vya aina mbalimbali nyumbani kwako, lakini pia usiishilie kutengeneza vyakula hivi nyumbani. Unaweza kutumia kitabu hiki ukutengeneza vyakula ambavyo pia ukatumia kama kibiashara na kuweza kujiongezea kipato.
Na mtu akihitaji kupata hicho kitabu ni kinapatikana sehemu gani na ni bei gani?
Okay, kwa leo hapa tunafanya uzinduzi rasmi wa kitabu hiki na tumeweka bei ya ofa ya shilingi 20,000, lakini pia ukinunua kitabu hiki kwa 20,000 utapatiwa na zawadi ya vikombe ambavyo ni vipimo. Na kama unavyoona ndani jinsi nilivyokiandika hichi kitabu, nimekiandika kwa vipimo maalum, na vipimo hivyo basi hatutumii tu vipimo vyovyote vya nyumbani, kuna vipimo maalum ambavyo hivi ni international measurement cups. Na leo ukinunua kitabu hiki basi tutakupatia na hivi vitabu na hivi vikombe bure kabisa kwa ajili ya kuweza kutayarisha chakula ambacho kimeandikwa ndani ya kitabu hiki cha Mahanjumati. Na baada ya hapa leo, baada ya siku ya leo tutatangaza pia mawakala Tanzania nzima wapi watakapopatikana, na kila mkoa basi kitatembea kitabu hiki na utakipata kwa urahisi zaidi. Okay, changamoto za kitabu cha kwanza, honestly watu walikifurahia kwa sababu ni kitabu cha mapishi ambacho kimeandikwa kwa lugha nyepesi. Nikisema lugha nyepesi ni kwamba mtu ambaye hata kama ni mgeni kabisa kwenye mapishi akikisoma anaweza kukifuatilia vizuri. Lakini changamoto tuliokutana nayo ni kwamba watu walikuwa na demand vitu vingi zaidi, kwa sababu kitabu cha kwanza kilikuwa kidogo, kina page kama 56. Ndio maana nilipokiandaa hiki cha pili nimekiandika kikubwa zaidi, kama unavyokiona kina page 120. Kwa vitu vyote ambavyo unatakiwa uvijue ndani ya jiko viko ndani ya hiki kitabu. Sio tu mapishi, lakini pia kinakuelezea jinsi gani ya kuweka jiko lako likiwa safi au mazingira yako wakati wa jikoni, kitu gani ambacho unatakiwa kuwa nacho na maeneo gani. Kama hapo unaona ni eneo la kupika unatakiwa uliweke vipi. Kuna maelezo muhimu haya yanakuelezea vifaa na matumizi yake. Lakini pia kuna vipimo kama nilivyoongelea mwanzoni kwamba ukinunua hichi kitabu leo utakupatia na vipimo ili usikosee mapishi ambayo tumeandika ndani ya hichi kitabu. Walengo wa kitabu hiki basi sio wanawake peke yao, kwa sababu labda wanaona wanawake ndio watu wa kukaa jikoni peke yake. Hapana. Kama nilivyoongea hapo mwanzoni, kitabu hichi unaweza kukitumia pia kibiashara zaidi. Kwa hata wewe baba hapo nyumbani unaweza kununua kitabu hiki na ukapikia familia yako, lakini pia ukatumia kitabu hichi kupikia kwa ajili ya kibiashara zaidi. Na darasa la mapishi ambalo lina miaka kama 4 sasa. Na darasa hili limelengwa wale wote ambao wanapenda kujifunza kwa undani zaidi ili kuweza kujikimu. Na darasa langu linafundisha kozi za aina 4 tofauti. Kuna kozi ya mapishi makuu, yani vyakula vikuu. Kuna mapishi ya uokaji. Kama unajua tasnia ya mapishi sasa hivi imeongezeka, imepanuka zaidi. Watu wa baking wanakuja juu na biashara hiyo imekuwa basi ikijulikana sana. Kwa nafundisha pia uokaji wa jinsi ya kupika keki mbalimbali na kupamba. Pia nafundisha kutengeneza vitafunwa ambavyo mtu akimaliza pale anaweza kujiajiri mwenyewe. Na nimeongeza kozi nyingine ya drinks ambayo unaona sasa hivi watu wengi sana wanafungua sehemu za smoothies, juice. Kwa hiyo na darasa pia ya kufundisha jinsi gani ya kutengeneza vinywaji vya aina mbalimbali. Na tupo Mbezi Beach, namba yetu ya simu ni hiyo hapo mbele ni 0653 023 889. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi tukakupa maelezo zaidi ya jinsi ya kujiunga na darasa letu la Mahanjumati na jinsi ya kupata kitabu hiki cha Mahanjumati namba 2.